Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Majina ni Mchungaji Jane Muthenya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine habari zenu. Jioni ya leo nimekuja hapa tuongee kuhusu miujiza ambaye Yesu aliacha duniani ili wale walio ndani yake wayatende. Na kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana ambao watu wanasumbuka sana. Hawajui wataenda wapi, hawajui wako wapi, hawajui wao ni wanani. Kuna watu wanapinga miujiza kanisani, wanasema si miujiza ya Yesu Kristo. Ni kweli wewe unaweza kupinga, maana watu ni wengi na ishara ziko na huwezi jua, lakini nikwambie kitu. Mahali kuna Yesu ama neno la Mungu, maandiko husema mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Na ndio maana leo nakuja kuongea kuhusu miujiza ilitoka wapi. Na tunaenda kusoma katika Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 18. Na kabla sijasoma, wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ni asante kwa wakati huu. Tunakukaribisha hapa Roho wa Bwana, ukaweze kuwa nasi, tushindanie, utuonekanie. Asante kwa wakati mwema tunapoenda mega mkate na ni neno lako. Ukatusaidie kuelewa na iwe na manufaa ndani yetu. Asante Roho wa Bwana, karibu tusaidie Bwana Yesu. Na ni kwa jina lako takatifu Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 18. Na nitasoma 14. Baadaye akaonekana na wale 11. Ni wakati wa Yudasi Iskarioti kukufa. Walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alivyofufuka katika wafu. Ni wakati Yesu alifufuka. 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 16, aaminiye na kuwabatiza ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 18, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha haitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na 19 inasema nini? Wacha nimalizie. Basi Bwana Yesu baada ya kusema na hao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. 20, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao, kuithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana ibariki neno lake ambaye ni lile nimeisoma. Ni neno la Bwana, ndio nasema Bwana ibariki neno lake. Na ishara ziko zinaandamana na wao waaminiae. Kuwekelea watu mikono wapokee afya.
Ninatokana na hapa. Ni Yesu. Wakati Yesu alikaa na wanafunzi wake, kwa muda huo wote alikuwa anawakuza, anawalea, anawaonyesha kuhusu ufalme wa Mungu. Mimi sitaki kujua kuna watu wachafu, kuna miujiza si ya Mungu. Na nikwambie kitu, muujiza ambao si wa Mungu si permanent, lakini muujiza wa Yesu ukiombewa utapona permanently, ili unjue ni muujiza wa Yesu. Na yeyote yule atakwambia kupona, na tusome katika maandiko vizuri. Yesu yeyote aliponya, alimwambia usitende dhambi, yasipate makubwa kuliko haya. Ishara ziko za mapepo, za marine spirit kutoka baharini, lakini si permanent. Na huyo mtu hatakwambia uache dhambi. Lakini kuwekelea wagonjwa mikono ni neno la Yesu hapa aliambia wanafunzi wake. Na ishara hizi zitafuata wale waaminiao. Wenye kuamini ni kina nani? Ni mimi na wewe vile nakwambia hivi. Nikikwambia Yesu anaponya na ukubali, ishara zitakufuata. Nikikwambia kuanzia leo Yesu atakuwa pamoja nawe. Ukiamini tu utasipokea nguvu zake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nahubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeteswa Kalvari, akaumia sana, akatununua kwa damu ya dhamana, akalazwa kaburini, na siku ya tatu akatoka na ushindi, ili mimi na wewe tuweze kupona, ili mimi na wewe tuweze kuitwa wana katika agano la mbinguni. Kwa hivyo hapa na ishara hizi zitafuata hao waaminiao. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hata lugha mpya zilisemwa hapa, watasema kwa lugha mpya. Tunazo tongues, unaongea tu lugha, lakini wenye wanaomba wakisiongea wanajua kile wanasema. Kwa hivyo lugha moja, lugha mpya ni maagano ya Yesu alipea watu, kuwekelea watu mikono na kupokea afya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sipingi kuna manabii wa uongo, sipingi kuna watu wako na nguvu za shetani, lakini jina tuliopewa ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hiyo jina linaponya magonjwa, hiyo jina ndilo tunaokolewa nalo, hiyo jina ndio inasimama na sisi, hiyo jina ndio imetupea ushindi, hiyo jina ndio imetupea nguvu za kusimama na tunakuumbilia Yesu ni Bwana. Kiamini leo hautapotea. Ukiamini leo utapata uzima wa milele. Maisha haya tutaishi na maisha haya yataisha. Na baada ya hayo maisha kuna uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Maana yeye alishinda kifo na mauti. Yeye alishinda vyote. Aliteswa, alibeba aibu. Ili na wewe leo, msikilizaji, mtazamaji, uweze kupokea wokovu ndani yake. Nimekuja leo nikwambie ishara ziko ndani ya Yesu Kristo. Utashika nyoka na hata wakinywa kitu cha kufisha haitawadhuru. Ili ufike hiki kiwango, ni lazima uwe na ushirika mzuri na Yesu. Huwezi kuwa mwenye dhambi na ukunywe sumu useme itakuua. Utakufa tu.
Cha maana ni nini? Kujuana na huyu mtendaji miujiza Yesu Kristo. Cha maana ni kukaa ndani yake. Maandiko ingine inasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na muombe lolote ndani yangu na nitaitimiza. Neno la Mungu ndio uhai. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Ukisoma Yohana kwanza pale inasema mwanzoni kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno alikuwa pamoja na Mungu. Na vitu vyote viliumbwa kupitia neno. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ishara ziko na maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tutakemea mapepo na yataenda. Kwa jina ya Yesu Kristo tutaombea wagonjwa na watapona. Kwa jina ya Yesu Kristo tutawapikisha toba na mtaokoka. Kwa jina ya Yesu Kristo tutawaombea msamaha na mtasamehewa. Muamini tu. Wacha kujichanganya. Wokovu huko. Na nikasema hivi, ukitaka kujua mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria ako na Mungu ama ana, naweza kuwa atendi miujiza, lakini anaweza kukufunza unjue Mungu. Kutotenda miujiza kumaanishi si mtumishi wa Mungu, lakini muangalie, watambue tu kwa matunda yao, mtambue kwa vile anaishi, fuate nyuma. Je, anaishi maisha ya uteua? Anamuongopa Mungu katika kila kitu anafanya? Anamuongopa Mungu akiongea? Hiyo ndio itakuthibitisha. Na wale wengine niwaambie nini? Maombi ni mazuri sana. Ukitaka kuomba Mungu na ukiwa uko na roho wa Yesu, mwambie roho wa Yesu, nifunulie jambo hili, nifunulie huyu mtu ni wako ama si wako. Na usiwe na njia mbili. Ambia Mungu, sijui, nataka uniambie huyu mtu ni wako ama si wako. Tena neno la Yesu, neno la Mungu linapotumwa kwa mtu linapeana uponyaji. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Kuna maandiko husema, nilituma neno langu na neno langu likawaponya. Kuna amani ndani ya mtu wa Mungu. Unapoongea hivi unasikia amani. Kwa hivyo hii maandiko inasema 17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao. Kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya. Waaminiao ni kina nani? Ni wale wanaamini kana Yesu kwamba anatendanga miujiza. Ukimwamini tu Yesu, atakuondolea hiyo ugonjwa, atakuondolea matatizo, atakuondolea shida zako. Ishara ziko na maajabu. Sijui ni injili ingine itaumbiliwa gani, lakini injili ambayo iumbiliwi ni ya watu kuacha dhambi. Ukinguza dhambi tu, mtumishi wa Mungu, kinaumana. Na nguza, nasema hivi, ishara hizi hazitafuatana na watendao maovu. Na Mungu hatakubali utumie jina lake ukiwa na mashetani zingine. Yes, unaweza kuwa wewe umepangawa. Mtu wa Mungu akuja kuombea hizo maroho zitoke ziende. Usitende dhambi, usirudi kwa usherati, usirudi kwa dhambi, usirudi kwa hizo tabia za zamani. Ikiwa kweli unatoka kumuona Yesu, ikiwa kweli unataka kungeuka, Toka kwa dhambi ama ukuje, ili tusemezane katika maandiko, tuone, tumjaribu huyu Yesu, tumwambie Yesu, ingia ndani ya huyu mtu, ama ingia ndani. Ni wewe sasa unamwambia ingie ndani yako abadilishe maisha, tuone kama hatatenda. Jamani, Yesu yupo. Tunamsoma kwa Biblia, lakini yupo. Ishara zake zinaonekana. Nimeona akikomboa watu na mapepo. Nimeona akikomboa watu na nguvu za giza. Na nikuambie mwenzangu, rafiki yangu wewe ambao unanitazama leo, hakuna kitu kibaya kama kuweka maangano na shetani. Hata we unjue uko na siri ya shetani na hutaki kusema, simuwekee shetani siri. Hata kama umewahi enda kuzimu, hata kama umewahi enda Freemason, hata kama umekuwa Illuminati, ambia watumishi wa Mungu, nimekuwa Illuminati kwa muda huu na huu. Ukombozi huanza na kutamka, kuconfess dhambi zako, kutamka who you are, kusema nimetumika, kusema nimetenda dhambi, kusema, kusema, kusema. But ukiachwa na siri ya shetani, shetani atakukujia na atakumaliza. Wewe ambaye unataka kuokoka, wewe ambaye unataka nguvu za Mungu, wewe ambaye unataka kutoka katika hiyo kikundi cha upotovu za kuzimu, hakuna kitu cha shetani cha bure. Shetani atakupea pesa na atakukunywia watu wako damu. Tokeni katika madhabahu ya shetani. Tokeni katika vikao za Illuminati. Tokeni katika vikao za devil worshiping. Maana Yesu anakuita utoke huko. Yesu alikuja ili upate uhai. Yesu alikuja ili ukombolewe. Na hizi ndio ishara tu na maajabu zinaonekana hapa. Mkikemea mapepo kwa jina langu. Yesu Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake, ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai mwanadamu anaweza kuokolewa, mwanadamu anaweza kuponywa, mwanadamu anaweza kumjua Mungu. Hakuna jina ingine tulipewa. Usiwaiwekea shetani siri. Wewe unataka ukombozi ndani ya maisha yako, twanisha shetani. Kiwa umeienda kwa mganga, sema tulienda kwa waganga tukafanywa tukafanywa. Ikiwa kuna maangano uliweka na kuzimu, sema nimewahi weka maangano na wachawi. Ikiwa wewe kuna ibada ya shetani ulifanya, sema. Ikiwa ni mailizi, sema nina ilizi. Ikiwa ni nini, sema, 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 ili uanike shetani, ili Yesu aingie ndani yako, atoe ufalme wa zamani na aketi ndani yako. Huwezi kuwa na siri za shetani alafu utake Yesu aingie ndani yako. Ni ngumu mwenzangu. Huwezi kuwa ulienda ukatibiwa kwa waganga na utaki kusema. Mfue shetani, mwaibishe na atatoroka kabisa. Huwezi sema unangojea Mungu kwa mke akupee mke na wewe unaanyaanya, hautaona Mungu. Mungu si mwenye dhambi. Huwezi sema unangojea Mungu akupee mume na wewe ndio uko chini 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 ukitafuta mabwana za watu ama watu wa watu. Already umejitafutia, unaharibu wakati. Unasema unangojea Mungu akupee mume, unangojea Mungu akuinue, na wewe ndio unatafuta magendo kule, utatafuta pesa. Ikiwa ni imani iwe imani, ikiwa ni wokovu uwe wokovu, ikiwa ni njia za Mungu ziwe njia za Mungu. Na ndio nani alisimama Elijah akasema na kujulikane, yani ni Mungu gani anayejibu kwa moto. Tuache kujidanganya ati Mungu mdogo shetani, Mungu mdogo shetani, mwili na roho asiendanishangi. Ni kweli ni kwa neema tumeokoka, Lakini wokovu ni decision making. Tutokeni katika wokovu wa mchezo. Amua, ikiwa ni Yesu unataka, abudu Yesu maisha yako yote. Ikiwa ni shetani, abudu shetani miaka yako yote. Wacha kujichanganya, wacha kuwa mguu mmoja hapa na mguu mwingine pale. Haki kwa Mungu hakuna pande inavi. Mahali huko hapo ndio huko. Yes. Ishara ziko, zitaambatana na waaminiao, ziko. Na ndio unaona unaenda watu wanaombewa, wanasema wamedanganywa. Aki, imagine we utoke kwa Inange ukuje nikuombee Yesu na urudi tena huko, si utakuta shetani huko na akumalize. Maana once umekiri Yesu kuwa ni Bwana na kuambia kuzimu na mapepo na mashetani huwa wanakufuata nyuma tu. Siku moja tu ingie territory yao ili wakumalize. Kwa hivyo leo tuwe na uamuzi moja, tukijua ishara ziko. Marko 16:14 to 18. Na ile napenda sana ni hii ya 17 na 18. Na ishara hizi zitafuata hao waaminiao. Uko na imani. Nikikwambia Yesu anaponya, uko na imani. Hiyo imani tu yako na yangu ndio itakusaidia. Hiyo imani tu. Na nikafurahia sana Petro, Matendo ya Mitume 10, kuna vile nimeona inasema ati Mungu hana upakuzi yoyote. Mungu hana upakuzi yoyote. Katika kila kabila aone mtu tu mwaminifu. Matendo ya Mitume 10. 10. 10. Wokovu ni wa kila mtu katika kila kabila. Ukiamini tu unajazwa. Kwa hivyo wewe ambaye unajiuliza maswali, oh, kuko na hivi hatuamini. Kuna Yesu. Yesu alitufia na akafufuka. Anga ni yeye ameshika mbinguni. Yote anamwamini anapokea kutoka kwake. Kwa hivyo leo tuache kujichanganya. Tuache kujichanganya. Tuache kutenda dhambi. Tuache kukosea Mungu heshima. Tukae ndani ya wokovu sawa sawa. Na hizi ishara na maajabu zitathibitishwa kwetu. Nataka nifike leo kwa hapo kwa leo na niombe. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante kwa wakati huu. Neno lako lifuate, kasaidie mtu katika njia zake. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Tawala, tukuka Yesu Mfalme. Wewe ndiwe nguvu zetu na wokovu wetu. Huyo mtu ambaye anakuhitaji, gia ndani yake, badilisha maisha yake. Asante Yesu kwa matendo yako makubwa. Nabomoa ufalme wa zamani ndani ya watu wako. Ninabomoa madhabahu yote yanawazuia kukunjua. Natubu kila dhambi kwa miaba yao katika jina la Yesu Kristo. Maana mimi siwajui. Ninaongea tu, sijui naongea na nani. Roho wa Yesu kawasamehe dhambi na makosa, ukawaokoe Bwana na uwaelekeze katika njia za Mungu. Roho wa Bwana, nabomoa madhabahu ya zamani na ninaweka madhabahu yako Roho wa Yesu, ukawaongoze, ukawasaidie, na yule aliye mgonjwa akaponywe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ni asante na ni haleluya.
Tukuka, tawala roho zao. Sante kwa uaminifu wako, nguvu zako ziko Bwana. Tawala Yesu ndani ya mioyo yao, kasaidie kila mtu, ukawasaidie kwa mawazo yao. Roho wa Yesu ni msaada wao, uwasaidie. Sante Bwana, na kila ungumu wote uliokuwa katika maisha yao nasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, na madhabahu ya kutenda dhambi ninawalaani ndani ya watu wa Mungu, ninawabomoa, ninawavunja, ninasema hamuna uwezo juu ya anga yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninawaweka huru, na kuanzia leo Bwana akakuongoze. Usitende dhambi, usitende dhambi. Kaa ndani ya Mungu, ngojea Mungu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Kukaa vizuri na Mungu, hautakosa mazao. Ingawa inaweza kukawia, lakini itatimia. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni awainue na wabariki. Na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen, amen.